Ni juzi tu nilikuwa nakwambia kuhusiana na story ya Enoch Bella The Best pamoja na Mbosso, ambapo Mbosso alikuwa analalamika kupitia interview ambayo alikuwa ameifanya juzi kati kuhusiana na matamshi ambayo Enoch Bella alikuwa ameyasema, kitu ambacho Mbosso alionekana kutofurahishwa kabisa. Sasa hii interview bana ni kama ilimfikia Enoch Bella na akaamua isiwe tabu, akaamua kuja kumuomba radhi ama kumuomba msamaha Mbosso kupitia post moja ndefu sana ambayo alikuwa ameandika kupitia Instagram ya kwake, ambapo alikuwa ameandika kwamba family first, kaka yangu na ndugu yangu Mbosso, kwanza nichukue nafasi hii kukuomba radhi hadharani kwa kukukwaza kwenye mahojiano niliyofanya mwaka jana. Kama binadamu siwezi kuwa sawa siku zote, na ndio ubinadamu, na hilo nabeba uwajibikaji na naomba radhi. Kama ulivyosema, room namba 1 ya Moto Band ilikuwa ni room 2 band, ilikuwa si room 2 bali shule nzima ya maisha, na viongozi wetu walitufundisha kusaidiana, kuchukuliana madhaifu na pia kuwajibika na kuomba radhi. Ukitekeleza hivyo ndugu yangu niwie radhi. Watanzania wapenzi wa Mbosso na Enoch Bella The Best, naomba pia radhi kwa kuwakwazika. Sisi bado ni vijana wenu wenye ndoto za kupambania na supporters wetu ni nyie. Hivyo kwa lililotokea niwie radhi kijana wenu, na muendelee kutupa support na tuendelee kuenjoy mziki mzuri iliyo ndani ya room number 3 RN3. Ndugu zangu wa media, naomba sana sitakuwa na mahojiano tena kuhusu suala hili, kwangu limemalizika hapo. Ndugu yangu amesema nilichomkwaza na naomba radhi, hivyo sina maoni mengine juu ya interview ya kaka yangu Mbosso. Tutafutane kwa maswali mengine, ila si kwa suala hili. Sasa baada ya kusema hivyo bana, moja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya Moto Band pia hapa namzungumzia Beka Flavour, akaja bana na kuandika kwamba kikubwa sana Enoch Bella, ndugu wetu uendelee milele, haya ya dunia yatabakia hapa hapa duniani. Safi pia Mbosso, yani akawa amemcongratulate Mbosso pia kwa kukubali kumsamehe Enoch Bella, maana Mbosso bana alikuja akacomment kwenye post hii hapa hapa na kuandika kwamba kipindi wenzetu wawili walitangulia kupata management na kuachia kazi zao na wakiwa wanafanya show zao, mimi na wewe ndio tulikuwa tunaongea muda mwingi ndani pale maskani Tabata Savana. Niliacha mziki na sikuwa nataka mziki kabisa baada ya kuona ya Moto Band imevunjika, ila siku nilikukuta unalia chumbani peke yako na ukasema, na nukuu, Mbosso fanya mziki wewe utanisaidia na ujua moyo wako. Nilikusikiliza na niliamua kuanza tena mishemishe za mziki, na kwa baraka za Mungu neema zilianza na nilichagua kushare na wewe kwenye kidogo na kikubwa nilichopata. Nilifanya hivyo kaka, kuanzia kwenye show zangu hadi kwenye maisha ya kawaida kwa ujumla. Unajua kwa nini? Kwa sababu kauli yako moja ilitosha sana kunipa ujasiri na leo nipo hapa. Love you so much bro, na kuweka kama emoji fulani hivi za kumkumbatia. Sasa hapo bana Enoch naye akaja pia akasema kwamba Mbosso, shukrani sana bro kwa kunielewa, Mungu akubariki kwa kila na tufikie malengo tuliojiwekea, na kupenda sana bro, na unalijua hilo bro. Sasa hii bana imeonyesha namna gani hawa wawili bana wameweza kuweka mambo yao sawa. Mwanzoni bana Mbosso alikuwa ameonyesha namna gani alikuwa amekereka sana kauli za Enoch Bella. Enoch akawa aje sasa amejibu kupitia ujumbe huu wote, amekiri kabisa kwamba amekosa na ameomba msamaha, na sio tu kwa Mbosso tu, ameomba pia na mashabiki wa Mbosso na Watanzania kiujumla, lakini pia ameomba kwamba akishasamehewa pia aendelee kupewa support kama ilivyokuwa mwanzoni. Lakini kauli ambayo Mbosso ameisema ni kuhusiana na kauli nzito ambayo alikuwa ameitoa Enoch Bella kwamba anamuomba Mbosso aendelee kufanya muziki ili kesho na kesho kutwa yeye aje kuwa anamsaidia, na Mbosso akawa amestick to that, akawa anamsaidia katika mambo mengi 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 sana. Mimi nadhani hapa kuna hatua moja kikubwa sana katika ya Moto Band nzima yeyote, kwa yule ambaye hajakuja kujibu nadhani kwamba ni Aslay pekee, lakini hawa watatu bana inaonyesha namna gani bado wana ukaribu wa kabisa, yani wana ule ushirikiano wa undugu wa kuwepo pamoja kupiga kazi na vitu kama hivyo hapa. Lakini kifupi ni kwamba msamaha umepita na huenda, you never know, utaona ukaribu wao ukirudi kwenye kazi na vitu kama hivyo, ukizingatia kwamba Mbosso yuko kivyake, ana management ambayo yupo chini ya mtu, lakini pia Beka Flavour yuko tofauti, na on the other side pia Enoch Bella yuko vile vile. Let's see what follows next bwana.